Yaani kuna vita kubwa sana sisi wa Tanzania au Afrika wa huku East Africa na wa Nigeria. Yaani tusipokuwa makini wa Nigeria watatuacha mbali sana.
Umezunguka sana, kuna vitu umeviona vingi sana, wasanii wengi umekutana nao na mnashare, unaweza kusema una share ideas tofauti. Kuna kitu gani ambacho unakiona kiko different kutoka Tanzania na nchi nyingine ambazo zimeendelea kimziki, competition yao, nini tunatakiwa kuweka hapa katikati ili na sisi tuweze kuwa kidogo tu standard?
Cha kwanza wasanii waondoe matabaka. Wasanii wakiondoa matabaka, hii ya kwanza itasaidia sana kwa sababu kwa mfano labda niseme mfano tu. Alikiba lini wewe kumuona amepost nyimbo ya Diamond? Au wasanii wengine tofauti tofauti upcoming, yani kusupport zile nini? Hii tutoe. Tutoe. Yaani Diamond ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, Mbosso ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa kwenye nafasi yake. Tusapotiane. Yaani huyu awe au ana uwezo leo nataka iwe kwamba leo unamuona Diamond amepost nyimbo ya Alikiba. Anaambiwa wananchi wana nendeni mkasikilize nyimbo ya Alikiba. Leo Alikiba post nyimbo ya Diamond aseme kwamba nahitaji nendeni mkasikilize nyimbo ya ile. Kwanza sisi tukiweka matabaka, wao wenyewe wanaanza kutuangalia, wanaona sasa kama wenyewe hawaelewani sisi tunawasupport nini? To be honest, Nigeria mara chache sana utasikia nyimbo za Watanzania. Lakini wao ni wanagonga ngoma zao balaa. Sisi hapa ukija Watanzania ni tunagonga ngoma za Nigeria kuliko maelezo. Lakini sasa Mtanzania mwenzao unaona ni mchuzi juu tu. Kama ndo kama siji wakina nini kabisa kama muondoa. Hatuwezi kukuza sanaa yetu kinamna hiyo.
Umegusia swala la wasanii kuposti kazi za Diamond.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ni kweli wanaposti kazi za Diamond na Diamond hajawahi kushare kazi zao kwenye platform yoyote ile.
Kama nani?
Maana hatuwezi kutaja majina, it's not a good thing. Lazima tuweke kitu ambacho kinaweza kumcover mtu. Kwa sababu hatumsemi mtu ila tunaelimishana kwenye kila kitu. Na ukisema kwamba wasanii kupostiana nyimbo, kila mtu ana brand yake na kila mtu anapambana kuikuza brand yake. Inapotakiwa kusupport, ana support. Chanzo kipi ambacho kimekufanya wewe, yani kuna kitu ambacho kinakufanya kwa nini watu hawapost kazi za Diamond? Wewe umejiandaje watu wasipopost kazi zako?
Cha kwanza mimi simforce mtu kuposti kazi yangu. Ataiposti tu pale atakapoipenda yeye. Hiyo ni kwangu mimi. Na unapokuwa namba moja huwa unakuwa na competition kubwa sana. Kila mtu anatamani kufikia pale namba moja. Kwa kuna mwingine anaweza asiposti sio kwa sababu hakukubali, ili tu atengeneze namna ili wewe usiendelee kuwa namba moja ile ile urudi. Diamond anaposti nyimbo za wasanii wengi sana tu. Kwani nyimbo za Marioo aposti? Si anaposti? Anaposti sana tu. Ndio maana nakwambia kwenye swala la kuposti ni swala la mtu mwenyewe akipenda nyimbo, akiipenda anaposti. Lakini tusapotiane, iko swala ndio. Swala langu mimi kubwa ni hilo yani. Diamond awe ana uwezo wa kusupport wasanii wengine. Lakini kiukweli hata ukiangalia mbali Diamond amesupport wasanii wengi. Na hata Wasafi Media ikiposti ni sawa ameposti Diamond tu. Na Wasafi Media ina posti, naona kabisa na post nyimbo za watu tofauti tofauti, ndio Diamond mwenyewe yule pale Wasafi Media. Kwa hiyo yani ni ana support. Oh, okay, wale wote wana baraka na wana baraka zote.
Nothing.
Wana Diamond, mameneja wote, na wanajua kabisa kwamba na ngoma nazisikia wakina RJ, wakina Stukizi, wakina nani, wote wanajua. Wote wanajua kina Mbosso, wakina nani, wote wanajua. Yaani hakuna mtu ambaye asijua. Yaani na mimi labda niweke kitu kimoja, mimi sio biashara ya Diamond wala biashara ya Wasafi kwenye sekta ya muziki. Hilo tuweke wazi. Sio biashara. Msi akasema kwa nini fulani support, kwa nini fulani support? Mimi sio biashara ya brand ya Wasafi na wala sio biashara ya Diamond. Niko mimi kwenye muziki nasimama mimi kama mimi na meneja yangu kama mnavyomuona, na meneja yangu mwingine na mke wangu pembeni na stylish wangu pembeni kama mnavyoniona, niko full masnondo yani. Na collab nyingi sana. Hey, na collab nyingi yani wazee, na collab nyingi sana. Yani sikutaka kuanza tu haraka haraka sababu naweza nikarogwa bure rafiki yangu.
Hadi naweza.
Ziko collab nyingi na nashukuru sana Watanzania wenzangu ambao nimefanya nao collab nyingi sana, wasanii wengi sana. Kiukweli wamesupport sana na wananipa moyo sana, na naambia bwana tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. Sasa hiyo itakuwa ni nani, nitamwaga mchele hapa. Ngoja tulia ngoma kwanza hii iondoke kwanza, ngoma iondoke, afu baada ya wiki naachia. Yaani ni wiki baada ya wiki mpaka EP ishe kidogo kidogo. Unauliza sasa.
Sawa, Lukamba, mimi nimechelewa kidogo, lakini kama watakuwa wamenijibu wenzangu sio mbaya.
Yeah.
Umesema umeingia sasa hivi rasmi kwenye muziki. By the way, bosi wako naye ni msanii. So far tutegemee labda collab yoyote wewe na bosi wako, na sijui kama bosi wako amebless kwamba wewe sasa hivi ni msanii. Moja kati ya watu ambao pia walikuwa WCB ilileta mkanganyiko kidogo ni pamoja na QBOY Msafi. Alikuwa stylish wa Diamond Platnumz, akaanza kuimba, ikaleta mtafaruku kidogo. Huoni kwako yeye pia inaweza ikaleta mtafaruku?
Sasa kitu ambacho mnakosea, kuna vitu ambavyo mnakuwa mjui. QBOY yule, QBOY alianzaga kuimba kitambo, Mugachelele si Mugachelele kitambo huko, yani long time, unaelewa? Mugachelele yule kaanza kuimba tangu yuko Burundi, si Burundi wapi yule Burundi. Kaanza kuimba Burundi. Alivyotoka sio kwamba alikuwa ametoka kwa nani tu kwamba ameanza muziki sio nini na nini na nini, hakuna hayo mambo. Ni basi tuuga vitu vinapandana juu kwa juu fresh tu bali mambo mengine yanaenda. Mambo kutafuta ugali. Sasa hata kama akiimba asa unachukia nini? Diamond amchukie QBOY kuimba? Kwa sauti gani? Sasa
Najua umepata nafasi ya kumsikilizisha bosi wako nyimbo yako. Ulipomsikilizisha kwa mara ya kwanza, nini lilikuwa tamshi lake kutoka mdomoni? Don't hide it.
Ngoma kali sana.
Ameua.
Yaani noma yani. Noma. Kwanza hiyo idea kanapenda Michael itokaje tukaje? Kajua unajua tena sisi wasanii bana. Ndugu yangu, baada ya wiki moja tunatoa chupa, hatuna muda wa kuchelewa. Chupa linatoka. Yeah, baada ya wiki moja.
Utafanya hip hop back in the days ulikuwa unachana.
Hip hop nishaacha kitambo hicho. Hip hop ya sasa hivi hailipi wiki hivyo. Nyamwezi fulani. Wewe meneja yangu achi kazi. Kwanza meneja yangu kwanza meneja yuko kwenye sekta nyingi. Sekta zote tuko safi. Mzee wa vitengo nakubali, mzee wa dua. Bana sikiza. Unajua kikubwa nasemaga sometimes kufanya kazi na mwanamke wako inakuwa ina nguvu sana. Kwa sababu atapambana, kwa sababu unachomwambia bwana ndugu yangu at the end of time ni ugali wa nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa usije ukanipigia maswala nataka si hela fulani, akapambana, tupambane tupate hela. Sasa ni vizuri hata kama unapomwona HarmonisE anapambana na mwanamke wake, it's fine. It's fine. Vizuri sana. Sio mbaya. Labda niwaambie kitu kimoja, siko hapa kwa ajili ya kuacha kitu fulani na kufanya kitu fulani. Niko hapa kwa ajili ya kufanya vitu vyote, na nipende kuambia kwamba sio kwamba nimeacha kufanya kazi yangu. Videographer ni kazi yangu ambayo naipenda, yani ni kitu ambacho nakipenda sana, yani ni kitu ambacho kimenifanya mimi nikawa sehemu fulani. So haimaanishi kwamba mimi kufanya muziki ni kwamba nimeachana na masuala ya videographer, hapana. Haiko hivyo. Naendelea kufanya na nimefungua kampuni na as soon as possible nitai introduce kampuni yangu ambayo itakuwa inafanya vitu vingi sana, documentary, harusi, vitu vingi, wasanii, na pia hii ni fursa kwa vijana wenzangu ambao tunafanya kazi ya videographer, photographer. Pia inakuwa ni fursa kubwa sana. Kwa soon as possible pia nahitaji watu ambao tutashirikiana kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti yani. Okay.
Inakuwaje ukaje kubana?
Iko hivi. Mimi hata niimbe mpaka koli pasuke, nife nifufuke, siwezi kuzidi thamani ya Diamond, na wala siwezi kuwa star kumzidi Diamond Platnumz. Kwa mimi haijalishi hata nikiwa star kiasi gani, lakini kwa mimi hapa kwa thamani ambalo alonipa mimi na kwa mema alonifanyia, siwezi kumzidi ustar na wala siwezi kuwa juu yake hata siku moja. Kwa hiyo mimi lazima mtaniona kwenye kazi yake pale inapohitajika kuonekana kwamba Lukamba anahitajika kuonekana, ataonekana. Asipohitajika kuonekana, hataonekana Lukamba. Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Ushamfuatilia Mayweather? Mayweather Ana wapiga picha ma videographer si chini ya 10. Na kama unabisha ili swala, nenda kaangalia kwenye page yake. So inapotokea kwa mfano mimi niko kwenye show hii na yeye anatakiwa hapo kwenye show hii, kiukweli ndugu yangu tutapambana tu hapo hapo. Mimi nitaenda kimpango wangu na yeye atafanya kimpango wake. Lakini haimaanishi kwamba eti kwamba ndo yeye nimemsaliti, hapana. Na pia iko hivi jamani, tuwe hivi jamani, tuwe kweli. Lukamba hawezi kuwa kila siku pale pale ameng'ang'ania tu pale pale. Kuna watu wengine kuwapa nafasi. Sasa ina maana mimi ikifikia hatua nikiwa na kaba nafasi zote, ina maana muda wote. Sasa na wengine tutapata riski vipi? Lazima tu kuna Lukamba huyu anakuja, huyu mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine. Sisi tule wake tunabaki kama ma legend. Tuna bwana kijana njoo, fanya hivi, kazi inaenda hivi na hivi ende. Kuna leo kesho leo naumwa. Haimaanishi kwamba nikiumwa kwamba Diamond sasa asiwe na videographer. Abake Lukamba, hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi. Tusiwe binafsi na wala isikupelekee kwamba kunyima riziki mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah. Hakuna kwamba kusema kwamba eti nimekaa kwamba ukiwa wewe ni msanii basi ndio umeingia vita na kila mtu. Ni mentality ya kibongo ya kijinga sana hii. Yaani ni mentality ya kijinga sana. Haimaanishi kwamba mimi nikiingia kwenye mziki kwamba eti sasa ndio nimeingia uadui na watu. Yaani sasa kwamba hapa anakufa mtu. Ah, iko hivyo. Sasa ina maana basi wa Nigeria wasingekuwa na uwezo wa kufanya mziki. Ni maana sasa akiingia Lukamba kwenye mziki sasa sikiliza, si alikuwa amekuja sasa kwa chawa Diamond tutamkomesha. Ah, iko hivyo. Haiko hivyo. Yaani mimi nipo safi. Na hata kama nilikuwa safi nilikuwa na pia mimi ni na haki ya kushabikia mziki na upenda. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndo kuingia chuki na Alikiba. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndo kuingia chuki na Marioo. Hivi vitu lazima mviweke sawa jamani. Yaani isiwe kama vita sasa. Kwamba eti ukimsupport Diamond basi ndo umeingia chuki sasa, yani uongee na mtu. Ah, ndugu yangu labda nikwambie hivi, collabo na mtu yoyote nafumua.
Iko wazi ushindani.
Na collabo zishakuja ni nyingi. Ndugu yangu labda niwaambie, kiukweli hamjawahi kusikia sehemu yoyote mimi sauti yangu hajawahi kusikia, lakini mimi sauti yangu ni biashara. Trust me. Yaani nina ngoma nyingi sana afu ni kali kwa sababu mimi nimetoka kwenye chuo cha kwanza. Mimi nimekaa Wasafi, ni chuo kile ujue. Chuo cha muziki bro, mimi nimekaa nimesoma, yani unajua mimi nilivyo ni genius, waga natulia. Naweza nikakaa hata miaka mitatu na spy kitu kujifunza. Yaani nimekaa sasa mimi utaniambia muziki gani ambao siujui? Haya, Alishakizi shaka naye, Busta Rhymes shaka naye, sijui na Wiz Khalifa shaka naye, sina ni P Diddy shaka naye. Ah, unaniambia muziki gani ambao mimi sijui? Kwanza mimi siwezi kama underground, mimi star. Mimi naanza kistar bro, na nyimbo yangu wenyewe unaijua. Kwanza nimesukuma nasukuma mapiano mpaka sasa hivi ninapozungumza. Waandishi wa habari, ngoma iko hewani, Boomplay, Audiomack. Iko kwa hewa, iko chombo kwa hewa.
Tupate akapela kidogo ya hiyo chop chop
Wewe ushaisikia kipando, wewe kipande ushakisikia.
Niwekee kwenye laptop. Kwenye laptop.
Manager hajasikia kipande nini? Na manager tulia, acha mzuka. Hapa hamna mambo ya mixing, hapa naye tulia. Wewe.
Akapela nzuri kabisa.
Ah, nimeshapostia kipande.
Kidogo tu.
Of course niliachia kipande kimoja. Kanapenda Michael. Michael.
Wako
Umenikubali kwanza hapa. You can call me Michael Jackson by the way. So kwa ni vitu vingi na of course na to be honest na ngoma kali sana. Na hii nimeiachia ni special kwa ma DJs kwanza, ma DJs na party people ambao watu ni ma dancers wanaopenda kudance, wanapenda kufanya nini. Kwa nikaona kwanza nitangulize kwanza ngoma hiyo, afu ya pili sasa ndio watajua kwamba sasa Lukamba ni nani. Lakini hii ya kwanza ni kali sana na nafikiri ambao watapata nafasi ya kwenda Boomplay, Audiomack ya YouTube wataisikiliza na nyinyi watatoa comment zao.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru.
Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
I say, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.